Ebana, umeona kitu ambacho Harmonize amekifanya mapema hii leo?
Ya, nimeona hicho kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya mapema leo na ameweza yeye mwenyewe kukishare katika Insta story yake kama ambavyo kinaonekana.
Ebana, ni jambo fulani la gentleman kutokana kwamba Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya ni upendo mkubwa, lakini mimi nategemea huenda wapinzani wake na kwa maana ya timu pinzani ya Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, hatuwezi tukakosa kuitaja, huenda hawajaamini macho yao kwa hichi ambacho kimetokea.
Ya, ni kwamba anachokifanya ni kwamba anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo hawawezi kuamini kutokana tu na kwamba hapo nyuma tumeona kwamba Harmonize ameweza kutoa magari mawili kwa Kajala.
Ndio, alimzawadia gari mbili ambapo aina moja ni Range Rover nyeusi, lakini pia na Range Rover nyeupe pia.
Na ndio. Ya, unaweza kuona kwamba hizi gari zote mbili ni gari zenye thamani kubwa.
Na ndio.
Na zote hizi ameweza kuzitoa yani kwa kufatana. Kwa hiyo ni mtu ambaye hakuachia gepu.
Ndio. Ndio.
Na bado tena leo hii ameonyesha kitu tena kwenye Insta story yake. Kwa hiyo ya kwa ajili ya mama yake mzazi.
Kwa ajili ya mama yake mzazi.
Kwa hiyo ukizungumzia hiyo ya kwamba upande wa pili wanaweza wasipende, ni kwamba hiyo ni lazima, kwa sababu amefanya vitu vikubwa ndani ya muda mfupi na vyote vimefuatana, na vitu ambavyo vinahitaji pesa kubwa na ni uwekezaji mkubwa tunaweza kusema kwamba ambao hata hawa Wasafi wenyewe wanaweza wakakaa na kujiuliza kwamba huyu mtu anapata wapi deals, anapata wapi pesa zote hizo za kufanya yote anayoyafanya.
Ndio.
Lakini kikubwa tunachokiona hapo kwa Harmonize ni kujituma zaidi na kufanya kazi kwa bidii, ndio kunapelekea mpaka anakuwa anafanya mambo kama haya kwa wakati mmoja.
Ndio. Ndio, pongezi nyingi ziende kwanza kwa jeshi kutokana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanajituma, lakini pia huenda kutokana na comment moja ambayo nimeona posti moja hivi inadai kwamba huenda Diamond Platnumz hataachia video kama ambavyo alitegemea kuiachia leo kutokana kwamba upepo Harmonize ameuchukua wote.
Ya, ukiangalia tena katika baadhi ya mitandao kwa siku mbili tatu hizi zilizopita, unaweza ukaona kwamba ni most of time mtu ambaye amekuwa akizungumziwa sana ni Harmonize.
Ndio. Ndio.
Na kama tulivyoona hapo jana, Diamond Platnumz aliweza kuposti clip yake akisema kwamba watu wakae tayari kwa ajili ya ujio wa video ambao wataidrop leo.
Ndio, yani kupitia Insta, ngoja kwanza tumsogeze mtazamaji wetu. Diamond aliposti kipande cha video ambapo this time around tunafahamu Diamond anaachia videos ambazo zipo kwenye 4A.
Ndio. Yeah.
Sasa aliandika hivi, me and the boy director about to drop another one tomorrow. Get the song. Akawa ametag 4, akatag 4 EP. Moja kati ya watu ambao wamecomment ni pamoja na mtu mzima Dulla Makabila, amesema kazi kazini. 4 EP akamtag Diamond Platnumz, lakini Baba Levo kasema baba. Boy director huyu ni TG Omori, director kutokea Nigeria.
Yeah.
Yeah, sasa Diamond Platnumz amekuwa akifanya naye kazi na kufanya kazi moja si chini ya milioni 48, na Diamond mpaka sasa hivi hajaachia video.
Ya, mpaka saa hizi ukijaribu kupita katika kurasa mbalimbali za au katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hakuna video yoyote ambayo imeweza kuachiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, licha ya kwamba alisema leo watu wakae tayari kwa ajili ya kupokea wimbo mpya ambao angetegemea kuachia leo.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza na yeye hakuna chochote ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiachia.
Ndio, watu wakae mkao wa kula nini, lakini kazi hamna mpaka sasa hivi.
Ya, hii yote labda inaweza kuwa ni kutokana na upepo ambao Harmonize ameweza kuziba, kwa kuwa ameendelea kukaa katika trendings kwa hizi siku mbili tatu akiwa anazungumziwa yeye tu.
Ndio. Harmonize amefanya kitu kikubwa bana.
Ya, Harmonize amefanya kitu kikubwa kama ambavyo tumesema hapo mwanzo. Imekuwa ni desturi yake, sio leo tu, toka siku kadhaa amekuwa akifanya mambo hayo. Tumeona kwa mwanadada Frida Kajala kama tulivyosema, lakini pia leo ameweza kuonesha tena kitu kingine kikubwa zaidi kupitia Insta story yake.
Ndio. Ndio, amethibitisha kumpa mama yake gari aina ya Harrier. Hiki ni kitu kikubwa.
Ya, ni kitu kikubwa hususan kwa vijana wadogo wanapokuwa wanawakumbuka wazazi wao.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu cha kupongezwa zaidi.
Ndio. Kuna ujumbe ambao ameuandika kupitia Insta.
Ya, Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kuposti video ambayo inaonyesha gari ambayo amemzawadia mama yake na kuisindikiza na caption ambayo inasomeka kwamba Mama Konde Boy, hakuna gari anayoipenda zaidi ya Harrier.
Ndio.
Usikute enzi za ujana wake kuna mtu alimtesa kisa gari hii.
Ndio.
Ndio maana hataki gari ya aina nyingine.
Ndio.
Ya aina nyingine. Haya mama, here we go.
Ndio.
Mwanao nimerudi kutoka mihangaikoni. Kama ambavyo tunajua kwamba siku za nyuma, siku tatu nne zilizopita alikuwa Kenya kwa ajili ya kufanya show. Amefanya show Kenya pamoja na kufanya show Mombasa pia.
Ndio.
Kwa hiyo katika mihangaiko yake kule Harmonize
Alikuwa kwa ndugu zetu 254 eh?
ya katika mihangaiko yake anasema amerudi na kitu chochote kwa ajili ya mama yake.
Ndio.
Anaendelea kusema changamoto za hapa, nimerudi kutoka huko nilipokuwa mihangaikoni. Changamoto za hapa na pale, mara kuitwa polisi, kurushiwa maji kwa makosa ya watu wenye tamaa.
Ndio. Hapa na wachana sasa wale mapromoters wa Kenya na mchana pia na mtu mzima Eric Omondi bila shaka eh?
Hii ya kutokana na kile ambacho kama umekuwa mfuatiliaji wetu tumeweza kuripotia katika siku za nyuma zilizopita kwamba alikuwa kule Kenya akifanya show zake, lakini kuna baadhi ya mambo hayakwenda vizuri kama hilo ambalo wanasema kurushiwa makopo na kupelekwa polisi.
Ndio.
Yote ni kutokana na mambo kadhaa ambayo yamewahi kumpata akiwa katika show zake Kenya. Kwa hiyo mihangaiko yote hii anaihusisha na baraka ambazo labda mama yake anamjalia pamoja na mihangaiko yote hii, lakini bado hajarudi mkono mtupu.
Ndio, hii ni kitu kikubwa Harmonize, kwa kweli unastahili pongezi kutokana kwamba vijana wengi this time round wamekuwa wanajisahau. Unakuta mtu anapata pesa ndefu lakini kumsaidia mama yake inakuwa ngumu. Sasa this time around Harmonize anazidi kuaminisha kwamba unaweza ukapata kidogo ulichonacho ukaweza kukigawana na wazazi wako.
Ya kabisa, hiyo ameweza kuithibitisha leo kwa kufanya kitu kikubwa zaidi kwa ajili ya kuonesha upendo kwa mama yake, lakini pia kurudisha shukrani kwa mama yake kwa yale yote ambayo labda mama amemtendea kutoka akiwa mdogo, amemlea, lakini pia kumwamini na kumkuza katika njia sahihi ambazo zinapaswa kupitiwa. Kwa hiyo hii inafunza vijana kwamba tukipata tusisahau kule tulipotoka, turudi na kusema asante kama ambavyo Harmonize ameweza kufanya leo.
Harmonize ametoa magari mengi mpaka sasa hivi eh?
Ya takriban magari mengi sana, ukiangalia pia kwa wafanyakazi wake, wasanii wenzake, amekuwa akiwapatia kama zawadi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajitoa sana na ni mtu mwenye moyo wa kutoa.
Ndio. Kwa sababu kwa haraka haraka hivi magari kama 10 inaweza kafika, kutokana kwamba nakumbuka alishawahi kumpa Shilole gari, ilikuwa ni kwenye ndoa yake, lakini pia aliwahi kumpa mama na baba gari matatu, alimpa Ibra gari manne, akampa Country Boy gari matano, akampa meneja wake Jose wa Mipango gari sita, akampa Angela gari saba, na Jabranti pia 8.
Ndio. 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 Saba. Bila kumsahau Ibra.
Karibia magari 10 hivi Harmonize ameshayatoa.
Ya karibia magari 10 tunaweza kusema na zaidi ukiongeza na haya mawili ambayo yameonekana ya Kajala ambayo yameonekana hapa hizi siku kadhaa kwamba ni kwa ajili ya ni special kwa ajili ya mwanadada Kajala.
Ya Kajala pia. Ndio, hiki ni kitu kikubwa na tunachukua nafasi hii pia kwa mara nyingine tena one more time kuweza kumpongeza Jesh Tembo CEO wa lebo ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide kwa hichi kitu ambacho anakifanya, anatufanya vijana wengi tuendelee kuhustle na kuweza kuzikimbilia ndoto zetu.
Ya kitu kimoja naweza kusema ni kwamba vijana wengi wanakuwa inspired kupitia yeye, kwa hiyo aendelee kufanya kile ambacho kinamfanya aonekane kuwa ni msanii ambaye anaangaliwa na watu, lakini pia afanye vitu ambavyo ni sahihi zaidi.
Ndio. Na kikubwa tunazo story nyingi mezani eh. Watazamaji wetu tutawasogeza na story zote ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania eh.
Ya wasisahau kukaa na sisi, wasisahau pia kulike na kushare pamoja na kuacha comments zao mwishoni mwa video hii.
Bana, we got no more words to say. Naitwa Elvis.
Naitwa Bella hapa.
Tuna sign out.